Ile nafungua simu ili nipate kuperuzi habari, nikashituka kuona imetokea ajali. Wenzanu mtima wangu wose kutetema, mahotiga kulawa galiende. Yani ndugu zetu.
Ni matumaini yangu mahali popote msikiliza upo salama kabisa. Tunaendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba ambao tuliwapoteza familia mzima ambayo walifariki kwa ajali ya gari ikiwa tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, ambao sasa hivi ni kweli wamefariki familia nzima ya watu sita, ikiwa baba na mama pamoja na watoto wao wanne. Kikweli ukiangalia ambao wamefariki wazazi au familia hii wote bado ni wadogo. Ukiangalia baba mama pia bado kama jamii bado tulikuwa tunahitaji kuwa nao, lakini ndo hivyo yameshatokea. Lakini tunasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Lakini sasa hivi kikubwa ambacho kimenifanya mimi nije mbele yako ambao unisikiliza, pia unaweza ukamwambia na mwingine kwamba tunahitaji kuwazika ndugu zetu, sisi tutawazika. Na kuna page ambazo zimefunguliwa au imefunguliwa ya GoFundMe ambayo inapatikana kwenye website ya GoFundMe ambayo nitakuwekea link hapa chini. Tafadhali ingia, naenda ukasapoti chochote kile ambacho Mungu atakubariki au atakuongoza kukitoa. Kama jinsi wanavyosema kutoa ni moyo. Kikweli utakuwa umefanya jambo kuu, au utakuwa umefanya kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo atajua. Mungu atajua jinsi gani atakurudishia. Lakini kama familia tutakwenda kusema kwanza tutashukuru, na tunashukuru hata kama hujatoa. Najua ukisikia audio hii au sauti hii utakwenda kutoa. Mara nyingi vitu kama hivi watu wakiwa wanaishi hapa kwetu Europe huwa wanajaribu kusema sisi tupo huko hatuwezi tukatoa. Msiba ni wa kila mtu, anasema luu moto elo. So nikimaanisha kwamba leo inaweza kuwa kwa mwenzako, kesho inaweza kuwa kwako. Sasa hivyo tunahimiza ndugu wote ambao wananisikiliza, tafadhali pia unaweza ukatoa msaada wako ambao utakwenda kusaidia kufuzika ndugu zetu hao sita ambao wamefariki pale Marekani. Kikweli tunasema kwamba tunaendelea kutoa pole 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 kwa familia, na pia bila kusahau kama wewe ni mmoja kati ya wana kijiji au uliwahi kuishi katika village ya DE, WhatsApp group ipo. Inawezekana uliwahi kuwepo kwenye WhatsApp ile, inaendeleza kuomba michango ya wana DE, lakini hata village zote tafadhali tunaweza tukajitolea kupitia hii GoFundMe ili tuende kuwazika familia hii. Asante, mlikuwa na Mtume Masifa kutoka Uingereza.
Poleni sana enyi wafiwa, tunawapa pole. Taifa zima tumeumia, tunawapa pole. Ndugu jamaa na marafiki, tunawapa pole. Msiba huu ni mkubwa, tunawapa pole, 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 poleni sana.